Somoe shoga yangu. Kwanza hapa nina jambo kubwa tu na jambo zuri kuongea mimi na wewe. Ila kabla ya yote naomba kwanza unisamehe. Haya mambo anayofanya wifi yangu nimeyachoka, tena nimeyachoka, natamani hata niyatapike.
Sasa ndio wifi yako utafanyaje?
Ni kweli chaguo la kaka, lakini wewe mwenyewe unaona kitu si kitu, yeye kwake zogo. Kila kitu unachokifanya kwake yeye hakieleweki kama umefanya. Eh? Kakaangu ana mwili yule, angalia mtu alivyokonda. Eh? Yeye muda asubuhi kukaa na kakaangu kupetipeti, yeye asubuhi kugombana na mimi. Kila ninachomwambia mimi yeye ndo kwake yeye juu, tupigane kufanyaje? Hivi tabia gani lakini?
Sikia nikwambie, ile ni ndoa. Mpaka wenyewe wameamua kuoana, maana yake wanawezana. Wewe ni mtu wa kati tu, kazi yako ni kuangalia. Kwa waache tu kama walivyo.
Wewe unasema wewe umjui Jafari, mimi ndio ninayemjua kakaangu. Na ndio maana hashindi nyumbani kwa sababu naweza kero. Ila kuna kitu nataka nikwambie.
Umeanza kitu gani?
Sasa ni kibaya jamani, mpaka sasa nishaanza.
Niambie na kusikia.
Sogea kidogo basi kwambie.
Hai, wewe mambo yako ya shule ya msingi unaleta leo.
Bwana nini lakini?
Haya, nakusikia. Hivyo Tabu ni mzima kweli? Na akili yako inafanya kazi kabisa? Yaani hivi unajua kama kuacha wewe kuwa rafiki sasa hivi ni ndugu yangu. Jafari yule ni kakaangu. Leo unaniambia nini? Ah, mimi siwezi. Yaani siwezi kabisa. Huo mdomo wake pili siufikii hata kidogo. Haya mambo mengine mimi nitaweza. Mimi kwanza bado mdogo. Sasa hivi kwenda kugombana na watu wazima kama wale. Eh? Sasa hivi wataka mtoto watu nikae zeta nirogwe ndio unavyotaka. Kitu kama hicho kwangu hakiwezekani. Yaani siwezi, utanisamee kwa hilo, sitoweza. Na kama sababu kukaa hapa nyumbani kwenu, mimi nitaondoka. Umeniita mwenyewe lakini nitaondoka kwa hiari yangu. Sitaki matatizo na watu, sitaki.
Somoe shoga yangu. Najua tumesoma wote. Ila mi furaha yangu ni kakaangu. Napenda kakaangu awe na amani, awe na furaha. Na hizi siku mbili hizi ulivyokuja wewe kakaangu namuona kidogo mtu mwenye nuru. Somoe, naomba ukubalie tu kakaangu.
Tabu, nimekwambia sitaki. Umenielewa?
Nini?
Maana unataka kumuoa nyani, unataka kumwangalia usoni. Toto una raha wewe. Ah, toto atatoa roho yangu roho ile.
Mpemba, hivi ulikubali vipi kuagizwa? Hmm? Kweli unakuja hapa uondoke bila kupata raha kama hii? Hmm? Yaani kweli mtu anakutuma kisimani ukateke maji na maji umeyakuta, tekeo nalo, inawezekana vipi uondoke bila maji? Hmm?
Hapo tu ndo nilipokuwa na feli. Si hata kwa nini nilikuwa na feli mie jamani. Ah, jamani mtoto una raha wewe. Ukisikia wakubwa wanafaidi, ama kweli wakubwa wanafaidi. Na katika miongoni wakubwa wanafaidi, na mimi nikiwemo.
Sasa je, nataka nishangae kwamba unaweza kuwa na akili mbovu kiasi hicho, wakati mimi inasemekana kwamba mtu akija hawezi kutoka. Sasa nilikuwa nataka nikushangae wewe, unaanzaje kutoka katika ulimwengu huu? Mpemba, sitaki kuamini kama mahusiano yangu mimi na Jafari nyie mmemfikishia mke wake taarifa.
Ala, ni kweli. Mimi na pacha yangu ule Mabuga Tulizibeba kama zilivyo, tukazifikisha kama zilivyo. Tulimwambia kweli.
Basi usijali. Zile raha zote ulizoziona siku ile nikimpa Jafari, leo unazipata wewe.
Haki ya Mungu.
Vipi? Utaondoka kwako leo?
Vijana wa sasa wanasema mawe. Siondoki leo, kesho wala kesho kutwa, mpaka watanitafuta.
Haya.
Daruweshi, mimi najua wewe mtu mkubwa sana, umesaidia watu wengi ikiwemo na mimi mmoja wapo. Ila sasa pale nyumbani kwangu sasa hivi ameingia kidudu mtu. Yaani naona kabisa ndoa yangu inakuelekea inataka kuyumba yumba. Awali ya yote mimi nachotaka ule umzibe. Mimi sitaki mambo mengi. Wewe mwenyewe unanijua kabisa mimi sitaki mambo mengi kabisa.
Pili Maboga, wewe una haja ya kuogopa, kuhofia, wala kuwa hivyo ambavyo wewe umekuja, kwa sababu wewe una sehemu ya kukimbilia na una mtu ambaye unamtumainia na kumtegemea ambaye ni mimi Daruweshi. Na vitu vyako vingi kadha wa kadha nishakusaidia. Mara ya mwisho ulikuja na ndugu yako kutoka huko mjini akiwa na matatizo ya uzazi, alijifungua salama akapata mtoto wake hapa kwako, tena wa kike, ambayo ndio ilikuwa kiu yake kubwa sana, kama una kumbukumbu. Huna haja ya kuwa na wasi. Na mara ya mwisho nakumbuka uliniambia haya mambo yako, nikakwambia kuna dawa ambayo nitaenda mashambani ili kukuandalia kwa ajili ya kumaliza kabisa ili jambo ambalo linakufanya wewe upate jaka la roho. Kwa hiyo kikubwa mimi nilikuwa nasubiri muda na wakati uweze kufika ili niweze kukupatia.
Sasa bwana Daruweshi, huu ndo wakati umefika, kwa sababu naona kabisa kuna chimbu chimbu. Sasa mimi kabla hiyo chimbu chimbu nataka nitie loki. Umenielewa eh? Yule mimi mume wangu. Alafu kingine kuna mtu naye anataka kunipanda kichwani kijitu, maana nikisema mtu awe na amejaa hapa kijitu kinataka kunipanda kichwani. Huyo achana naye kwanza. Sasa hivi nataka nidili na hili. Akizingua akiendelea na purukushani zake akitaka kunipanda mimi kichwani kama nywele, nakwambia baba maliza, kata kabisa. Mimi sitaki mbambamba. Mimi sitaki kusumbuliwa na watoto wadogo. Wanajua nimetoka wapi na mume wangu? Mimi nimetoka naye mbali.
Kikubwa ninataka nikukumbushe juu ya maelekezo na umakini juu ya hiyo dawa. Kubwa, utakapotoka hapa, pindi utakapopita huko njiani, usiweze kuzungumza na mtu awaye yoyote wala kusemezana na mtu yoyote jambo lolote mpaka unaingia kwako.
Kuhusu hilo hata usijali. Mimi niko makini sana kwa sababu hatujaanza kufanya kazi leo. Ingawa kama nilivyo kweli mimi na mambo mengi, lakini sasa kwenye swala hili mimi niko makini sana. Yaani siwezi kufanya chochote kibaya na wala siwezi kupindua sharti wala siwezi kufanya kingine. Mimi unachoniagiza ndo nitakachokifanya. Sasa nitakimbilia wapi kama sio kwako? Eh?
Sawa, nakuja. Kaa na kibwengo wangu. Utageuka nyoka.
Somoe. Somoe. Nini kwa rafiki yangu eh? Nini wakati umepumzika kucha vizuri nini lakini? Sasa mimi nitaelewaje lakini? Ah, jamani.
Haya choni, mbona nyangi? Sinauliza nyinyi. Haya, mmeona? Nyie mnajifanya wema sana, wastaarabu, mnaweza kuwastiri watu. Kiko wapi sasa? Unamjua mtu matatizo yake? Unamwokota tu mtu, unampokea tu mtu, humjui kafanya nini, uko na magonjwa gani? Kiko wapi? Unajua anachoumwa huyo? Akamtibieni sasa. Wewe unajifanya unajua wewe. Mimi mtu mzima nimeona mengi, nimeanza kuona mimi jua kuliko wewe ujue. Kamtafute kaka yako, mumchukue ubiti, mumpeleke kwao. Huyu anataka kwao. Huwezi jua ana mizimu, wana vibanda vyao vya kinyankela huko. Hawezi kupona huyu. Na hapa haki ya Mungu hapo ni ng'o huyo. Huyo mpelekeni kwao. Hapa sitaki kuona. Hiki sio kilinga wala hospitali.
Kwa hiyo hii hali unasema hawezi kupona wewe ndio ulofanyia au?
We koma. Nadhani ninaongea kila siku. Nimekwambia mchukue huyu mpeleke kwao. Maelezo mengi sitaki. Wewe unajifanya unajua eh? Haya jua na hili sasa.
Yaani wifi una tabia mbaya wewe.
We potelea mbali.
Yaani wewe wifi. Baada kukaa kuja kumsaidia mtoto wa watu lakini unaongea maneno gani eh? Kwa nini unakuwa na roho mbaya lakini wifi yangu?
Wewe usijifanye una mdomo. Natoka. Nikirudi sitaki kuwaona hapa.
Jamani. Pole rafiki yangu. Kaka nyewe hayupo, niko peke yangu, jikaze basi. Eh?
Asante kwa penzi lako.
Na wewe pia asante.
Nashukuru. Mrisho, naomba nikuulize kitu kama hautajali.
Sawa, unaweza kuniuliza.
Hivi ni nini kilikupelekea wewe kushawishika na kutamani kushiriki na Msami?
Semeni, wewe ni mwanamke bora na wewe ni mwanamke mzuri sana. Nikisema niongelee kwenye kijiji hiki, hata nikisema ni hiki kwa namba, basi nitakupa namba moja. Na ni muda tu nilikuwa natamani kuja kwako au natamani kuingia kwako, lakini nikawa nakuangalia halafu narudi najiangalia na mimi nakuta ni vitu viwili tofauti. Ikanibidi nimtumie Mpemba ili aweze kunifikishia salamu zangu. Na chengine, sifa zako nilishazipata muda tu.
Amrisha ndugu yangu.
Niambie.
Sasa hivi napata faraja. Yaani sasa hivi roho yangu iko burudani. Wewe unamjua yule mtoto Semeni yule? Yule mtoto sio poa. Yaani pale mimi ndo napata faraja. Yaani yule mtoto anavyoenda mapenzi. Iko vizuri. Kwanza ukifika kwanza lazima ukute msosi. Yaani msosi ni uhakika. Maji ya kuoga nini? Si unajua ile. Nyumbani hivyo mimi sipati bwana. Kwa hiyo ukipata sehemu vipo hivyo vitu unawekeza tu, maisha yanaenda.
Sawa, ila ndugu yangu Jafar, mimi nikwambie kitu kimoja, kwa sababu siku zote ulikuwa unasema kwamba unaitafuta furaha, unatafuta faraja na ilikuwa inashindikana. Kama kuna sehemu ambayo umeipata, basi una haki ya kufanya hivyo, kwa sababu unajua ndoa ni siri, na ndoa ina siri nyingi sana. Ukiwepo nje hauwezi kuona, lakini ukiingia ndani utajionea, kwa sababu neno ndoa ni neno dogo sana, ila lina maana kubwa. Katika neno hilo ukitoa herufi moja tu, tambua ulishabadili maana yote ya neno ndoa. Kwa hiyo mimi nikwambie kitu kwamba umepata furaha na unapata faraja. Unajua hata kwenye dunia kila mtu anatamani kuwa na furaha, kila mtu anatamani kuishi maisha yaliyokuwa na raha. Kwa hiyo kama unavyoniambia umempata Bi Semeni na kama unavyomsifia kiungo, Mbele anachezesha, nyuma akirudi anakaba. Kama unavyoniambia, mbele anashambulia, akirudi nyuma anakaba. Sasa una sababu gani ya kusema kwamba unaachana naye?
Oya, yaani kama mchezaji basi anacheza namba zote. Unajua yule mchezaji anakuwa hatari. Yaani umeweke namba 2 anacheza ngapi? Yaani ya kiungo ndo usiseme anavyocheza.
Ila mi kitu kimoja nikushauri pia, na pia Waswahili walishasema ukila na kipofu usimshike mkono ili asigundue chochote kile. Kwa hiyo mi ninachokwambia uwe makini pia na ndoa yako, kwa sababu mke wako akija kugundua hili, huenda furaha ikaja ikawa machungu pia.
Mvishe bwana. Atajuaje sasa? Labda umwambie wewe, wewe si ndo nakuchana mwanangu.
Wewe ni mwanaume wa tofauti sana, na kwenye maongezi yako yote unazungumzia tu swala la ndoa, swala la kuoa. Nikwambie kitu, semeni mimi ni sawa na kidonda kilichochimbika vizuri, tena ni kitamu, na enzi akitua hawezi kutoka. Ni sawa tu na wanaume ambao wanatamani kuja kwangu, awe mume wa mtu awe asioa, wote wakinasa kwangu kutoka inakuwa ni ngumu sana. Lakini mimi nimekuwa nikitamani kuolewa pamoja na yote ninayofanya, ila bado sijapata mwanaume aliye sahihi. Sasa sijui wewe unalizungumziaje hili.
Lakini semeni, vipi kuhusu Jaffa na pia vipi kuhusu Mpemba na hata wale wengine ambao siwajui, inakuwaje?
Hilo lisikutie shaka Mrisho. Najua kwamba hakuna mwanamke yoyote aliyoletwa katika dunia hii asitamani kuolewa. Kila mwanamke anatamani kuolewa na kuwa na mume wake, isipokuwa tu anakosa yule mtu aliyekuwa sahihi na wa kumuoa. Sawa. Mimi pamoja na yote yanayotokea kwangu na kuhusu hao watu unaowataja, ni vile tu bado sijapata mwanaume sahihi wa kunioa, ila mimi kwa sasa nipo tayari kuolewa. Sijui wewe Mrisho upo tayari kunioa?
Somoa. Somoa. Nyanyuka jitahidi hapa nikupoze uji hapa unywe. Amna bwana, mnyanyuko bwana. Amka basi unywe uji kidogo. Ya unywe uji kidogo. Kunywa uji kidogo basi upate nguvu, lakini jamani. Somoa rafiki yangu. Sasa utakaa hivyo mpaka saa ngapi lakini eh? Utakaa na njaa mpaka lini? Kunywa basi kidogo. Kunywa basi bwana. Rafiki yangu. Kunywa uji kidogo basi.
Mgonjwa anakunywa uji.
Kaka ndio unavyoona hivi tunakabana kabana.
Ila tabu.
Niambie kaka.
Haya ni majaribu. Na hamna kinachoshindikana chini ya jua. Hebu mpe uji, mpe.
Ndio hivyo kakaangu hapo. Ukimpa uji ndio kama hivi kakaangu.
Sikia mdogo wangu. Itabidi tufanye kitu kimoja. Sawa. Itabidi tumchukue tuende naye kwa mtaalamu.